Wakijadili mswada huu wa sheria ya upatikanaji wa taarifa wa mwaka 2016, baadhi ya wabunge wamesema una dosari ambazo zinapaswa kufanywa marekebisho kwa kuwa muda uliopangwa kupata taarifa kuwa siku 30 ni nyingi, hivyo huenda taarifa husika ikawa imepitwa na wakati.
Mwanahabari akitaka kupata taarifa ni lazima akaombe kibali ndani ya siku 30. Hivi ndani ya siku 30 ndio ajibiwe kama hiyo taarifa ipo au la. Lakini tunajiuliza, ndani ya siku 30 hiyo itakuwa ni taarifa au itakuwa ni historia?
Hii sheria, na kwa kuwa inawahusu wengi ni wataalamu wao, watakuwa ni watumishi, wataalamu wa habari ndio wanaoguswa na sheria hii. Tuwape adhabu mbadala. Adhabu iwe ni mtu kumfungia kufanya ile shughuli japo kwa mwaka mmoja, miaka miwili, sio kumpeleka gerezani. Tumsaidie waziri wa mambo ya ndani kupunguza wafungwa magerezani.
Hali ya hewa bungeni hapo ilibadilika ghafla baada ya kipindi cha maswali na majibu, ambapo wabunge mbalimbali walisimama na kuomba mwongozo wa spika kufuatia kutoridhishwa na majibu ya serikali ya kuhifadhi mazao yanayokosa nafasi katika maghala, ilhali mvua inatarajiwa kunyesha muda wote kuanzia sasa na huenda ikayaharibu mazao hayo iwapo ikikosekana sehemu salama ya kuyahifadhi.
Haiwezekani mnasema kuna sikukuu ya wakulima, kuna sikukuu ya wakulima, wakati mnaadhibu wakulima nchi hii. Nataka jibu leo hii, wakulima wapate nafuu, hawana pa kupeleka mazao yao.
Nimesema baada ya serikali kuzuia wananchi kusafirisha mazao nje, hususan kanda ya Ziwa na mikoa mingine, serikali haikuwa na maandalizi ya magodauni ya kutunzia vyakula vya wale wakulima. Sasa vile vyakula vimerundikwa nje tu barabarani kwenye mashine, na sasa tunaenda kwenye msimu wa mvua. Serikali imeandaa nini cha kuweza kuwalinda wale watu ili yale mazao kabla ya utafiti unaendelea kufanyika yasiharibike na mvua?
Hoja hii ni nzito, lakini kwa hili mimi naamini serikali imo humu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano yupo, lakini na wasaidizi wake mawaziri wapo hapo. Mimi ningeliomba tu tutumie nafasi hii walitolee tu maelezo.
Serikali tunaahidi kwa haraka kadiri iwezekanavyo tutaleta maelezo ndani ya bunge hili tukufu, waheshimiwa wabunge wapate kuyasikia na kuyaelewa, na wewe pamoja na kiti chako mtatuongoza nini zaidi cha kufanya.
Sehemu ya mwendelezo wa mambo yanayojiri hapa bungeni mkoani Dodoma. Nikiripoti kutoka bungeni mkoani Dodoma, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.